Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye siku hii ya leo ya kipekee. Nina imani utajifunza jambo ambalo litasaidia maisha yako. Pia ninakuomba ushare na wengine, usubscribe ili channel izidi kuwa kubwa, tuwafikie maelfu ya watu. Lakini lengo pia la kuikuza channel hii ni kukua kiroho na kuwa safi bila matatizo kimwili. Leo nilikuwa napenda nizungumzie swala moja kwa ndugu zangu wa Kristo. Kuna watu ambao bado wanashindwa kuelewa mambo yanayoendelea katika imani. Ndiyo maana walimu wapo, wazee wenye busara wapo, manabii na mitume wapo. Wote hao watu wamesimikwa ama kuletwa kwetu kwa ajili ya kutufanya sisi tuelewe kusudi na mfumo sahihi wa kimungu. Nilikuwa nataka kuzungumzia changamoto katika imani, manake changamoto za kiroho. Ndugu yangu, inawezekana umeokoka lakini bado kuna vitu ambavyo vinakuchanganya sana. Unapolala unaombaga kabisa sana. Wewe ni mtu wa maombi, lakini kuna muda unalala unaona unakutana na changamoto sana kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikuambie, sisi ni zaidi ya washindi. Nakupa mfano katika mwili ili uelewe. Unapoiona timu fulani inafikia mafanikio makubwa, inaweka rekodi kubwa, jua timu hiyo imepitia changamoto nyingi. Timu hiyo imepambana na mengi, ikashinda katika kila aina ya msuguano mpaka ikawa timu kinara na kutangazwa kuwa mshindi. Ni kwamba toka awali timu hiyo kabla haijaanza kushindana ilikuwa ni timu ambayo imeshinda katika ulimwengu wa roho. Kabla timu haijaanza kuonyesha uwezo wake katika mwili, ilikuwa imekwisha kushinda. Lakini sasa hiyo timu isingetangazwa kuwa timu ambayo ni bora ama ndio timu kinara wakati bado haijapitia safari ambayo inapaswa kupitia. Hivyo ndiyo maana hiyo timu inaingia kwenye mashindano. Maanangu ni kwamba sisi, maandiko anasema ni zaidi ya washindi. Sio washindi, ni zaidi ya washindi. Kwa kusulubiwa kwake Yesu Kristo katika mwili, sisi tulishinda kabisa na tukatangazwa zaidi ya washindi kwa kumwamini yeye ambaye aliyevishinda vile vita. Njia hii ya ushindi wetu hatupaswi kubaki nayo katika ulimwengu wa siri ambao ni wa roho. Lazima tuithibitishe katika ulimwengu wa mwili. Nitakuja na somo ambalo litakuja kuzungumzia ni namna gani tunapaswa kuthibitisha ushindi wetu katika mwili. Unaweza kuwa wewe ni zaidi ya mshindi, lakini bado changamoto zikawa zinakufuata. Hizo changamoto zinakufuata kwa sababu moja, ili ziweze kujipima na wewe kama hizo changamoto zinaweza kufaulu nazo zikachukua nafasi yako. Lakini kwa kuwa wewe ni kinara na ni mshindi, basi changamoto hazitokutikisa. Kwa unaweza kuwa umeokoka ukaota njozi mbaya. Unaweza kuwa umeokoka ukapigana ama ukapambana na wachawi na ukaota wakati mwingine wanakufunga. Lakini kukufunga kule haina maana kwamba wanakushinda, wanakupatia mitihani waone kama wanaweza nao wakapata nafasi ya kuchukua ushindi wako. Lakini wewe tayari ni nani? Ni mshindi. Ndiyo maana nao wanajipima. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa iko hivyo. Usizani ya kuwa kwamba ulivyookoka hautajaribiwa. Hapana. Yeye mwenyewe mtakatifu akamuweka shetani pazia usoni, shetani akaja kumjaribu. Alimjaribu ambaye ni mtakatifu. Je, jiulize, shetani anaweza kumjaribu mtakatifu? Ikiwa Mungu pekee ndiye mtakatifu, shetani alienda kumjaribu jangwani. Manake ni kwamba kwenda kujaribu kwa shetani, tunajifunza pale ni kwamba shetani alikuwa anataka achukue nafasi ya utukufu, Akafeli, akabaki kuwa mshindi kwa sababu hiyo ndiyo asili yake. Haina maana kwamba ushindi wake ulizuia yeye asijaribiwe. Ushindi hauzuii chochote. Unaweza kupata tu challenge kila siku. Haina maana kwamba wewe ukiwa rais hautaendelea kupata challenge. Unaendelea kupata challenge kwenye vyama pinzani. Lengo ni nini? Vijipime kuwa kwamba navyo vinaweza kukutoa pale, lakini bila kumaliza miaka yako hakuna atakaye kutikisa. Wewe ni rais, utasema na watafuata. Hivyo ndugu zanguni, nataka niwaambie, msiogope changamoto mnazokabiliana nazo. Nyinyi ni washindi. Kila Mkristo yoyote ni mshindi, lakini haitazuia changamoto kuja kwenye maisha yako, haitazuia kuvunjika moyo. Lakini maandiko yanasema, na mwenye haki ataanguka mara saba na kunyanyuka. Hiyo inamaanisha nini? Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukaanguka, unaweza ukavunjika moyo, unaweza ukajaribiwa na wachawi. Wachawi wanaweza kukufanya chochote, lakini utabaki kuwa mshindi. Tazama Ayubu, ni mshindi tayari, lakini haikuzuia yeye kujaribiwa, na mpaka ilifika hatua familia inakufa, mifugo anapoteza kila kitu. Ndugu zangu, tutafakari maandiko, tutafakari maandiko, tutapata vitu vingi sana. Mtu ambaye Mungu anamzunguka kwa ulinzi wake, haikuzuia yeye kujaribiwa. Akajaribiwa, akapigwa, lakini nafsi haitaguswa. Nyi amjiulizaji kwa nini maandiko anasema atakayeligusa hekalu takatifu nitamharibu? Ikumbuke Ayubu alipojaribiwa, shetani aliambiwa kitu kimoja. Aliambiwa jaribu kila kitu, fanya kila kitu unachojisikia shetani, ila roho yake tu usiiguse. Manake ni kwamba hekalu sio mwili. Wengi wanawadanganya kuambia hekalu takatifu ni mwili. Sio mwili. Hekalu takatifu ni roho iliyoamini katika Kristo. Ndiyo Yesu anakaa katika ile roho. Atakaa katika mwili wako afate nini? Yeye anakaa katika roho. Ikumbukwe kinachozaliwa mara ya pili ni nini? Ni roho, sio mwili. Roho ndo inazaliwa mara ya pili, na anakaa pale tak palipozaliwa mara ya pili. Roho yeye anaifanya kuwa mwili wake wa kukaa ndani yake, lakini ile ni roho straight, na ndo anakaa humo ndani. Hekalu takatifu la Mungu ni roho iliyomwamini na kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe ndugu zanguni, msiogope changamoto, tuendelee kupambana na kupigana vita vizuri. Ndiyo maana angalia vifo vya manabii, japo walikuwa na Mungu, lakini haikuzuia. Manake ni kwamba changamoto zitatujia kwa njia yoyote, atakuua watoto, kuua mke, lakini ile imani katika roho ndio ya msingi kwetu, na tutazidi kuwa washindi kwa kila aina ya vita kwa sababu ya ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda katika jina safi na tukufu la Yesu Kristo. Popote mlipo ndugu zangu, utukufu, uweza, mafanikio, baraka, kufunguka akili, kujua neno, shauku ya kutamani kusikiliza neno lake ikakae ndani yenu, na mkazidi kubarikiwa, na mkazidi kurizika, na mkazidi kuona thamani ya vile mlivyokuwa leo, kwa jina lake Yesu. Amen.